Shida nini lakini kila siku kukimbizana kimbizana? Utakuja uniue na pressure sasa.
Mai, mke wangu, ngoja nikwambie ukweli. Mai, hizi dalili zote naziona. Hii ni zamu yangu. Hii ni zamu yangu ya kifo. Sina uhakika kama nitakuja kufanikiwa kumuona mwanangu. Mai, mimi nakufa. Zamu yangu imefika. Ngoja nikwambie kitu Mai. Shadafa kashatangulia.
Shadafa amekufa?
Mimi naona kabisa hii ni zamu yangu mimi inayofuata.
Mume wangu, usikate tamaa kirahisi hivi. Mbona bado mapema sana? Sasa unahisi wewe ukifa mimi nitabaki na nani? Au unahisi mtoto wako atabaki na nani? Sisi sasa hivi tunakutegemea wewe tu. Kila siku unasema neno la kufa. Unategemea sisi tunaishije? Sisi tunakuangalia wewe tu. Nisikize nikwambie kitu. Naomba nikushauri kitu. Kwa nini usitafute mtaalamu mwingine? Huenda akawa na tiba mzuri na akawa hana masharti magumu. Lakini mking'ang'ania kwa yule mtaalamu mtajikuta mnaisha wote. Ikishindikana, ni bora tu mrudie Mungu. Kama kuamua kwenda msikitini au kuamua kwenda kanisani. Lakini ukisema wewe unaondoka unaniacha mimi na mtoto, mimi sitaweza peke yangu mume wangu. Naomba jitahidi, jitahidi utuokoe, jitahidi ujiokoe na wewe baba. Tunakutegemea.
Inanibidi niseme hivi. Lakini mke wangu umenipa wazo zuri sana. Nashukuru kwa hilo. Na imani ni wazo jipya kutoka kwako. Ngoja nilifanyie kazi. Lakini mambo yanazidi kuwa ya moto. Kido ndugu yangu, unajua hili swala tumeenda sasa, naona kama limezidi. Yaani limekuwa enough. Mambo yanazidi kupamba moto kila siku. Mimi kuna wazo nilikuwa nalo hapa. Nikaona ule mganga tunayemtumia ni bora tu tumbadilishe, tutafute mganga mwingine ambaye anaweza kutusaidia kwenye hili swala. Sijui wazo langu nalionaje ndugu yangu?
Nisikize babu. Unajua mimi ni mtu mzima mwenye akili timamu. Alafu kila ninachokifanya mimi nakielewa. Wewe mganga wako si mganga si nani, mimi simjui. Alafu vile vile sitaki kumjua wala nini. Mimi nishakwambia na mjomba wangu. Mjomba wangu ni mtu hatari kinoma mwanangu. Sawa eh? Anavuka maji mjomba. Oya, watu wanavuka maji sio watu wazuri unajua. Anaingia muda si mrefu. Ule mtoto wenu ule. Sasa naitwa chao shumileta. Oya mwanangu, mtamuonea huruma ule mdogo wenu mimi nakwambia. Mjomba wangu akitua tu baba. Ule mdogo wenu kaisha. Alafu mimi haniwezi kwa chochote ule mdogo wenu mimi nakwambia. Hata na juzi tu unajua ile. Ni vile tu ameniotea tu ile bubu ba. Na washo nini bakora kibao nini nikakimbia zesha ni kibao. Nikampigia simu mjomba. Bwana mjomba, dogo kazingua.
Kido, nakumbuka mara ya kwanza uliniambia kuhusu mjomba wako. Pia ukaja ukanirudia tena, ukaniambia dawa za mjomba wako zimedunda. Kido, unajua tunahatarisha maisha yetu.
Babu sikiliza, siku zote maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Zile zilikuwa bange.
Una uhakika zilikuwa bangi?
Hey, pale mimi nimekula bange naona nikakwambia vile. Mambo yalikuwa mengi tu.
Kido, mimi naamini saizi kila mmoja abaki ubavu wake. Mimi nile ubavu wangu, wewe ubavu wako na Shadafa ubavu wake. Sijui unanielewa nachokumaanisha?
Hi? Wewe unatishia mkojo? Ngariba tishi mkojo babu wewe. Wewe vipi wewe? Wewe sikiliza, acha mjomba wangu afike, alafu tutajua mbichi na mbivu iko wapi. Sikia babu, usilete sessions za kipumbavu kama hizo. Umesikia? Wewe vipi wewe?
Kido. Kido. Mpaka kuja hapa nishapata sifa zako nyingi sana kwamba ni mganga mzuri, unafanya kazi vizuri.
Lakini ujaji wangu mimi na shida kubwa sana. Tena na matatizo makubwa yananiandama. Kuna tukio hapa nyuma tulilifanya mimi na wenzangu watano. Yaani tulibaka. Na ndio maana sasa kinalipwa kisasi cha damu. Lengo langu kubwa, nahitaji msaada wako. Kwa kuwa wenzangu watatu sasa wameshakatika. Yaani wamefariki. Hii damu nahisi itakuwa ya kwangu. Ndio maana nimekuja kwako wewe nikihitaji msaada wako. Naomba nisaidie kuhusu hilo. Mganga, naomba nisaidie. Nahitaji sana msaada wako. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Shedafa.
Ndiyo, mimi Shedafa.
Hiyo nguo ya mke wangu huyo.
Eh, ni nguo ya mkeo.